Jina la Bwana asubuhi ya leo. Amen. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Nani kama Sifa. Anastahili sifa zote. Asubuhi ya leo tunamwambia umeketi kwenye enzi yote. Wewe unastahili utukufu. Hakuna Mungu kama wewe. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. Aha. Anastahili kusifiwa sana. Neno lake linasema yeye huketi katikati ya sifa. Sifa zako asubuhi ya leo ndo zitamfanya ashuke na kutuhudumia. Hallelujah. Hey, shangwe kwa Yesu. Wastahili utukufu, wastahili utukufu. Yesu pekee wastahili utukufu. Rabosa, wastahili utukufu, wastahili utukufu. Hey, Yesu pekee wastahili utukufu, wastahili utukufu, wastahili utukufu. Yesu pekee Libresuka mayeta dabakaya likayanda ya bosata ya makaya lebosherebokaina masaya litedamaka ya mahande. Father, we bless your name. Pokea utukufu Bwana, pokea enzi Bwana. Tunatamani uwepo wako kama ayala alivyo na shauku na mito ya maji, ndivyo nafsi zetu zina shauku nawe asubuhi ya leo. Tujaze Bwana kwa neema yako Bwana, kwa uwezo wako Bwana. Rabosa remakeda bakaya librasunda maeda la bakaya reda bakaeta ya masaya. Uweponi
Naona malaika wa Bwana wanatembea mpaka kule nyuma, waliofungua mioyo yao. Roho Mtakatifu anatembea huyo huyo, Roho Mtakatifu anapita, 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 anapita. Hakuna atakayeondoka kama alivyoingia. Kuna wingu la Bwana. Inua tu sauti yako, inua tu sauti yako. Kuna watu wataponywa, kuna watu wanaponywa, kuna watu wanafunguliwa. Saidieni kule, saidia Ashazi, saidia kule, saidia kule Ashazi, saidia kule Ashazi, saidia kule. Kuna watu wanaponywa, kuna watu wanaponywa. Shelelelelelelelele. Nitainua mkono wangu, nainua mkono wangu. Eh, Bwana, saidia huyo mwingine, saidia huyo mwingine. Shelelelelelele. Hey, hey, hey. Yaani usiangalie mtu, ni wewe na Bwana, ni wewe na Mungu wako. Naomba fundi wangu mitambo niongeze kidogo kwa dakika chache, kama dakika moja. Kuna kitu Bwana ananiambia anataka kufanya katika ibada ya leo. Kuna watu wamekuja na matatizo, Bwana atawafungua. Huyo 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 huyo. Naomba Ashazi tukae sawa sawa. Bwana aliniambia kwamba ibada ya leo itakuwa ya kawaida. Kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma. Shararalalalalalalala. Bado, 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 bado. Nanyosha mkono wangu, kila mwenye nguvu ya giza, kila mwenye nguvu ya giza iondoke. Namwinua Bwana katika madhabahu ya Bethel. Tunamwinua Yesu. Oh. Oh. Ah, ah, ah. Shua. Ah, nyosha mikono yako kwa dakika moja. Ah, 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 ah. Mwinulie Bwana mikono yako juu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Baba yetu na Mungu wetu, tumekuja nyumbani mwako, hatuna mahali pa kwenda Yesu.
Ndio maana hatujakimbilia kwa waganga, hatujakimbilia kwa wachawi. Tumekuja nyumbani mwako, nasi kwa umoja wetu tunakutukuza Mungu wetu, tunakushangilia. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Nyumba ya Bwana na isikike shangwe na vigelegele, mtukuze Bwana. Haleluya. Asante praise team, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba tuketi kwa dakika chache, beba sadaka yako. Wakati wazee wetu wakituandalia vyombo vya sadaka. Wakati wazee wetu wanatuandalia vyombo vya sadaka. Tuna vikapu vya aina mbili. Kuna kile kikapu kikubwa ambacho tunajua kwamba tunawekaga sadaka za ibada, sadaka za kupanua mipaka, umisheni. Lakini pia kikapu hiki kidogo tunaweka sadaka ya uinjilisti. Na wakati huo kwaya kijiandaa kabisa, na tutawapa nafasi ya kwanza kutoa matoleo yao na watapanda huku madhabahuni. Lakini pia tuna kadi zile za imani kwa ajili ya upanuzi wa mipaka. Naomba wana wa faraja mtusaidie kwa wale ambao hawajapata hizi kadi kwa ajili ya upanuzi wa mipaka. Utakuwa ukipita ukitoa sadaka yako, utakuwa unachukua na hiyo kadi. Basi tuombe ili tuweze kumtolea Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ni wakati mwingine tena ambao tunakuja mbele zako. Yesu, bariki watumishi wako na watoto wako ambao wanakwenda kunyosha mikono yao kukutolea wewe. Sante kwa neema yako, sante kwa ukuu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na watu wote tuseme amen. Basi karibu kwa ajili ya kumtolea Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Naomba tusimame tuliombee taifa letu. Tuko katika nyakati ambazo zina changamoto nyingi katika nchi na yako mambo mengi yanayoendelea, na sisi kama watu wa mwilini na rohoni tunayaona yale ambayo hayajakaa sawa. Hebu tumwite Bwana kwa dakika mbili tatu, tumwambie Mungu aingilie kati, aingilie kati siasa za nchi hii, aingilie kati watawala wa nchi hii, aingilie kati kila mtu ambaye anahusika na wafanya maamuzi na watekelezaji wa sheria, na kila mtu kwa nafasi yake. Tuinue mikono yetu tumwombe Bwana. Baba, katika jina la Yesu, sisi ni Watanzania na umetuweka kukaa katika nchi ya Tanzania. Sante kwa kuwa Bwana taifa hili umetupa Bwana, nasi tunaliinua mbele zako taifa letu, tunapoliombea amani, tunapoiombea mafanikio, tunapoiombea ustawi, tunapoiombea mema, tunaomba e Baba katika jina la Yesu, wewe uliye mwingi wa hekima, wewe uliye mwingi wa maarifa, wewe unayeleta majibu Baba, yako mengi katika nchi hii ambayo hayajakaa sawa e Baba, na tuna majira ya nyakati za uchaguzi na harakati za kisiasa. Bwana, tunaombea wakuu wa taifa letu, viongozi wetu, rais wetu, baraza lake na watu wote wanaomshauri. E Bwana, tunamuombea hekima na maongozi yako yawe juu yake Baba na juu ya taifa letu. Tunaombea Bwana wote wanaohusika na siasa, viongozi wa kisiasa, viongozi wa vyombo mbalimbali na mamlaka mbalimbali za nchi. Na aliombea kanisa katika jina la Yesu. Baba, simama ututetee, simama utuongoze, simama utupe hekima, simama utupe maarifa, simama Bwana utupe hali ya kutafuta amani, hali ya kutafuta ustawi, hali ya kutafuta maelewano, hali ya kutafuta suluhu itokayo kwako na maongozi yatokayo kwako katika jina la Yesu. Ninaomba e Bwana hata uhuru wa kuabudu katika taifa letu tunapo.
Wokovu katika nchi hii Bwana, Watanzania waokoke. Tunaomba pia tuwe huru kukuabudu na kuleta sifa na utukufu mbele zako katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana uilinde Tanzania, uiponye Tanzania, uimiliki Tanzania, uisimamie Tanzania, simamia siasa za Tanzania, simamia maongozi ya Tanzania, simamia Bwana mipango ya taifa, simamia kazi ya taifa mbalimbali zinazoendelea katika taifa. Na kwa mamlaka kama kanisa tunasimama kinyume na nguvu zote za yule adui na hila zote za yule muovu na mipango yote ya yule adui juu ya taifa hili ipate kushindwa katika jina la Yesu, ipate kuondoka. Bwana, leta ustawi wa taifa hili katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante Mungu, maana wewe ni mwema na mwaminifu, nasi tunakuamini ya kwamba wewe ni Bwana mwenye kutawala na kumiliki. Utaimiliki na kuitawala Tanzania Baba, katika jina la Yesu. Bwana tunakushukuru. Amen. Amen. Tunaweza tukaketi. Nawaletea salamu kutoka kwa mchungaji wetu kiongozi. Hayuko pamoja na sisi asubuhi ya leo kwa sababu ya huduma zake mahali pengine. Kwa hiyo tuendelee kumweka mbele za Mungu aweze kumtia nguvu na kumpa neema ya kuendelea katika majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuona kama kuna mtu ambaye ameokoka wiki hii ama wiki iliyopita katika huduma za kanisa. Kama upo tafadhali naomba usimame tuweze kukutambua asubuhi ya leo. Wewe umeokoka wiki hii ama umeokoka wiki iliyopita, popote pale ulipo naomba usimame, tunakupenda, tunakufurahia. Tafadhali sana kama upo naomba usimame mahali popote ulipo. Asante sana, mmoja amesimama. Asante na mwingine na mwingine na wengine. Naomba endelea kusimama tu tafadhali. Tunakupenda sana jamani, tuongeze makofi kwa ajili yao. Asante, naomba tu niwatie moyo mje hapa mbele. Natamani wachungaji tukupe hongera. Tafadhali uje hapa mbele, na we uliye karibu naye mtie moyo aweze kuja. Na kama uko mwingine, naomba tuungana na watu hawa wa thamani ambao wameokoka. Na we kama umeokoka, naomba uweze kuja. Jamani, shangwe ziendelee. Shangwe ziendelee. Shangwe ziendelee. Shangwe ziendelee. Bado wengine wanakuja, na shangwe zisinyamaze mpaka wote waje. Tunamshangilia Bwana kwa kazi ya ukombozi, kwa kazi ya wokovu. Tunamshangilia Bwana kwa kazi ya wokovu. Jamani, shangwe ziendelee mpaka wote wafike hapa. Shangwe ziendelee. Ni Bwana anayeokoa, ni Bwana anayefanya, ni Bwana anayetenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefurahi kuona watu hawa leo? Amen. Naomba wachungaji muweze kuja na wazee wa kanisa, tuwashike mkono, tuwape hongera ya kwamba kwa neema ya Bwana wameokoka na wamekuja. Usifanye kwa haraka, unaweza ukasema naye hata maneno mawili. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio ya maana kuliko yote. Yaani Mungu leo hawa anawatazama kwa umaalum sana. Kwa hiyo mchungaji sema naye, usifanye haraka, sema naye hata ujue jina lake. Ukitoka pale nje asije tena mkashangaana. Mkimaliza wachungaji mtasimama tu hapa, tutakwenda kuomba kwa ajili yao.
Basi naomba wachungaji, tutasimama mbele, wengine nyuma, tuwazingile watu hawa na kanisa tusimame tuweze kuomba ya kwamba Mungu awalinde, Mungu awatunze, Mungu awasimamishe, Mungu awaongoze, Mungu awe pamoja nao, hata mmoja wao asije akakata tamaa, bali wote wasimame waendelee. Naomba wachungaji huku mbele kuna nafasi, natamani kila mmoja awekewe mikono. Kwa hiyo wachungaji na wazee tuje huku wengine tuwawekee mikono kila mmoja, na wachache wakae kule nyuma, lakini kila mmoja awekee mikono kutoka mbele. Tafadhali, kama kuna mtu bado hapa katikati, kuna mtu hapa, kuna mtu hapa, kuna mtu, naomba awekewe mikono kutoka mbele, kila mmoja asimame, twende kuwaombea na kanisa tunyoshe mikono huku mbele tukiwatakia mema katika Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tunayaona matunda haya na kuyafurahia Bwana. Kazi kubwa ya ukombozi hii ni mbegu kubwa uliyoipanda na mavuno yaliyoletwa nyumbani mwako, e Baba, tunasema asante kwa ajili yao. Mungu wa utukufu Baba, tunasema asante kwa ajili yao. Tunaomba Baba katika jina la Yesu, e Bwana uliyewaokoa, ukawalinde, ukawatunze, ukawaimarishe. Neema yako Baba iwe pamoja nao, uwajaze Roho wako Mtakatifu, uyaponye magonjwa yao, uwaokoe na ule muovu katika jina la Yesu. Wasimame, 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 wape walezi watakaowalea Bwana, wasipotee bali wasimame katika mafundisho sahihi. Baba, uwajaze Roho wako Mtakatifu na kuwaweka huru mbali na mateso katika jina la Yesu. Baba, tunawaombea watu hawa, tunawaombea Bwana, tunawaombea kufunguliwa, tunawaombea kufunguliwa, tunawaombea kufunguliwa, tunawaombea kufunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za adui toka, achia katika jina la Yesu, toka, achia kila kazi ya adui, toka, achia vifungo, toka, achia mateso, toka, achia katika jina la Yesu. Sante Mungu wetu, sante Baba wa uzima, sante Baba wa utukufu, sante Baba wa neema, sante Baba wa mamlaka. Tunakubariki na kukutukuza Mungu wetu katika jina la Yesu. Haleluya Bwana, haleluya Bwana. Sante Mungu wetu, amen. Basi wewe uliyeokoka, tunakwambia tena hongera, umefanya jambo kubwa. Na hapa ni mahali tunapomwabudu Mungu. Tunakukaribisha sana kanisani kwetu, njoo tumwabudu Mungu pamoja na wewe. Hawa waliopita wakakushika mikono ni wachungaji na viongozi katika kanisa letu, na kwa furaha wamekukaribisha. Mungu awabariki. Tumshangilie tena Bwana wakati wanarudi. Haleluya. Basi unaweza ukaketi. Wangapi wanakumbuka huu ni mwezi wa nini? Mwezi wa nini? Naomba walioenda wasimame. Walioenda wasimame. Si ni mwezi wa nini? Walioenda wasimame. Na kama labda ulikuwa safarini, hukwenda kwa sababu ulikuwa safarini, ama ulikuwa na mambo magumu, naweza ukasimama. Mbona umeongezeka kwa kasi? Bwana Yesu asifiwe. Tuwapongeze walioenda. Lakini la pili ni kutie moyo wewe ambaye hukwenda. Wiki hii uende.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaketi sasa. Tunafanya hivyo kwa sababu sisi tunapaswa kuwajibika. Sasa lazima kama tumeweka mwezi maalum, kuhubiri Injili ni jambo la maisha, lakini mwezi huu tunatamani kila mmoja wetu aende. Kwa hiyo na kutia moyo Jumapili ijayo, tena nitakuwa zamu mwenyewe. Kwa hiyo tasimamisha tena. Kwa hiyo Jumapili ijayo na wewe usimame. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya kazi kubwa anayofanya. Tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza neno lako, tunaomba useme nasi. Roho Mtakatifu, kile unachotamani kila mmoja wetu aweze kukichukua, akakichukue kwa uweza wako. Katika jina la Yesu Kristo najinyenyekesha kwako na mkutano huu wote, nikiomba uwepo wako Bwana. Amen. Neno letu linatoka katika Yohana mlango wa 4. Yohana mlango wa 4 na mstari wa kwanza mpaka 42. Mstari wa kwanza mpaka 42, lakini nitasoma mistari michache. Mstari wa 4 sio wa kwanza, mstari wa 4 mpaka 42, lakini sitasoma mistari yote. Ujumbe unasema kuwaambia wengine mambo ambayo Mungu amekutendea au Mungu amenitendea. Kuwaambia wengine mambo ambayo Mungu amenitendea. Ili sasa uwe ni ujumbe wa kwangu. Kwa hiyo andika hapo, kuwaambia wengine mambo ambayo Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kwenye Biblia, wainue Biblia zao juu. Inua Biblia yako juu, uliye na Biblia. Biblia zimepungua kweli kweli. Jumapili ijayo mje na Biblia. Mwambie jirani yako asiye na Biblia, Jumapili ijayo uje na Biblia. Kama hana anajua atatafuta, lakini aje na Biblia. Tukianza mstari wa 7, anasema akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akamjibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea, na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe alikunywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu hata milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Haya ni mambo maandiko ya mwanzo, tutasoma mengine hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Katika kisa hiki tunamuona Yesu katika huduma yake amepita katika nchi ya Samaria, na wakati ule wa Samaria kama maandiko alivyosema, na Wayahudi walikuwa hawachangamani. Na wale Wayahudi ambao walikuwa wanaona wao ni watakatifu sana, walikuwa hawapiti Samaria, walikuwa wanazunguka pembeni. Maana Samaria ilikuwa katikati ya Galilaya na Uyahudi, katika hayo majimbo mawili. Kwa hiyo Samaria yupo pale katikati. Kwa hiyo ilikuwa wengine wanapita pembeni ili wasipite Samaria, kwa sababu wa Samaria walionekana kama ni watu ambao hawaendani na Wayahudi. Sasa Yesu akapita pale Samaria, na kama maandiko yanavyosema, Ilikuwa si jambo la kawaida kwa Myahudi kukaa na Msamaria wakazungumza, wakakaa pamoja, ilikuwa haiwezekani. Lakini jambo lingine katika nyakati zile, ilikuwa pia si jambo la kawaida kwa mwanamume na mwanamke kukaa na kuzungumza. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mawili yaliyokuwa yanaleta utengano. Moja, mwanamke na mwanaume hawawezi kukaa pamoja wakawa wanazungumza. Lakini jambo la pili, Msamaria na Myahudi hawawezi kutangamana. Sasa tunamuona Yesu hapa, yeye akiwa tu si Myahudi bali ni mwalimu, maanake alikuwa kiongozi. Kwa hiyo yeye alipaswa kuwa na misimamo mikali zaidi, kwamba yeye ndiye anashika zaidi. Sasa Yesu anaamua kuachana na taratibu, anaamua kudharau ile mipaka iliyowekwa, mipaka ya kidini, mipaka ya kisiasa, mipaka ya kijamii kati yake na Wasamaria. Anaamua kwenda kuzungumza na yule mama, na anafanya hivyo pia akijua kabisa ya kwamba asingepaswa kufanya vile. Na ndio maana tukisoma huko mbele unaona hata wanafunzi wake waliporudi walimshangaa kwa nini alisema na mwanamke. Lakini mbaya zaidi mwanamke Msamaria. Lakini mbaya zaidi ya zaidi, huyu mama alikuwa na sifa mbaya. Alikuwa, Biblia inasema alikuwa ameshakuwa na wanaume watano na anakaa na wasita, naye sio mume wake. Kwa hiyo ni kama mwanamke ambaye alikuwa kwa leo hii tungesema amewekewa madoa mengi. Sasa huyu Yesu ambaye ni mtu Myahudi halafu ambaye pia ni mwalimu, akajichanganya akakaa na mwanamke Msamaria tena mwenye sifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu alijua analo jibu la mama yule. Tunazungumza habari za mwezi wa nenda, mwezi wa kupeleka Injili. Msamaria wako ni nani? Ni nani ambaye huwezi ukasema naye? Ni nani ambaye unafikiri hastahili? Yawezekana ni yule unayesikia anaiba mume wako. Yawezekana ni yule ambaye pengine unajua alikuibia. Yawezekana ni mtu ambaye anakukwaza. Unaona kabisa huyu siwezi kuchangamana naye. Sasa nataka nikwambie jibu la kuondoa tatizo hilo ni kukaa naye na kumpatia habari njema. Utakapomshuhudia ataacha kuiba mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Ataacha kuwa kibaka, tutakuwa salama. Utakaposema naye ukamwambia habari za Yesu, ataacha kukutapeli, ataacha kufanya matukio, tutakaa kwa salama. Kwa hiyo Yesu alijua ya kwamba huyu mama, ili kuondoa tatizo lake na shida aliyo nayo, lazima niseme naye. Kwa hiyo Yesu hakuweka mipaka. Na sisi tunapokwenda kuwapa watu habari njema, tusiweke mipaka. Tusiseme hawa hatuwezi kuwafikia. Yawezekana tunazo sababu mbalimbali, lakini kwa sababu ya Injili tutapaswa kuacha yote, twende tuwapelekee habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona katika mazungumzo katika mazungumzo yale, huyu mama Msamaria anajieleza ya kwamba yeye Yesu anapomwambia ninipe maji, anamwambia Yesu huna cha kutekea maji. Na Yesu anamwambia mimi kama ungelinijua ni karama ya Mungu, na ungenijua mimi ni nani, ungeniomba nikupe maji yaliyo hai. Na Yesu hapa anaonesha ya kwamba yeye ndiye suluhu, na sisi tunapaswa kujijua ya kwamba sisi tumebeba majibu ya Arusha, sisi tumebeba majibu ya dhambi, sisi tumebeba majibu ya matatizo. Kama watu wanalogwa, Watu wanafanyiwa vibaya, majibu yake yamebebwa na kanisa. Sisi ndio tuliobeba, kwa sababu sisi Yesu yuko ndani yetu. Na Yesu anataka kumfikia yule Msamaria, lakini kwa sababu leo hayuko katika mwili, atafikia mwenye dhambi kupitia mimi, kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tujue, Yesu anasema ungejua ni nani. Yesu alijua ya kwamba anayo maji yaliyo hai, na sisi tunayo maji yaliyo hai. Lazima tujue ya kwamba Yesu alisema atakuwa ndani yetu na atakuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo sisi tunayo maji yaliyo hai ambayo ni neno la Mungu, ambalo ndio jibu ya kilio, jibu la mateso ya dunia. Sasa tukijua ya kwamba sisi tunayo maji yaliyo hai, hatutapoteza muda, tutawapelekea wenye kiu wapate kuyanywa maji, wapate uzima wa milele. Tunakaa na maji yaliyo hai bila kuwapelekea wenyewe, lakini sisi tujue ya kwamba Mungu ametuamini akatupa maji yaliyo hai, ametupa Roho Mtakatifu, ametupa neno lake, ametupa kumjua, ametupa kila kitu chenye maana ili tuweze kufanya kazi yake. Ametupa afya, ametupa uwezo, ametupa akili, ametupa mali na vitu vyote ambavyo hivyo vyote anatamani tumtumikie navyo, ili mtu mmoja, ili Msamaria mmoja apate kugeuka amjue Yesu. Sasa tunapoendelea kuangalia hapa katika mazungumzo, kulikuwa na mazungumzo ya Yesu na kulikuwa na mazungumzo ya Msamaria. Hawa watu walikuwa wanazungumza lugha mbili tofauti. Wakati Yesu anazungumza maji yaliyo hai, mambo ya rohoni, yule mama alikuwa anazungumza mambo ya mwilini. Na nilipokuwa naangalia nikaona wakati mwingine tunapokuwa tunakwenda kushuhudia, lazima sisi tulenge kwenye ujumbe wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Najua unaweza ukaenda kushuhudia alafu ukawe hujashuhudia. Maana umeenda umeongea mambo ya dini we, ukaongea TAG yako ukaisema, alafu narudi na nini? Hujashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. TAG haiokoi mtu, lakini ukimwambia habari za Yesu atabadilika. Anaweza akakuzungusha. Ukifika sasa hivi kuna siasa nyingi, akaleta mambo ya siasa. Ndio maana ukiangalia katika mstari ule wa 13, Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, lakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Kwa hiyo kila mama akitaka kuleta mambo mengine, Yesu anamrudisha kwenye maji yaliyo hai. Tunaposhuhudia tubebe ujumbe wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa Yesu ndio utakaowasaidia watu. Ujumbe wa Yesu ndio utakaofaa. Ni kweli yako mazungumzo ya dini. Naweza ukafika kule wakaanza kuuliza habari za mtu fulani, habari za mtu fulani. Achana nazo, tusivutwe huko, tumrudishe Yesu. Yesu pekee atawasaidia. Tunapoenda tunaweza tukaletewa habari nyingi, lakini sisi tunayo habari moja ya Yesu Kristo. Yesu pekee anaweza kubadili maisha. Atakwambia ndio, mimi ni mtu wa dini, ninajua dini. Juzi nilikuwa na mtu akaniambia mimi ni mwanakwaya, ninaimba kwaya, nimefanyiwa hivi na vitu vya kidini. Ni sawa, hivyo vyote amefanya, lakini ujumbe wangu ni je, amekutana na Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Maana akikutana na Yesu atabadilika. Dini haiwezi kumbadilisha, lakini Yesu anaweza kumbadilisha. Kwa hiyo hata kama kuna mambo mengi, shuhuda nyingi za kidini na taratibu nini, sisi tumpeleke Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaenda kuona jinsi ilivyo rahisi kumpeleka Yesu. Kwa hiyo ujumbe wetu tunapokwenda kushuhudia, tumpeleke Yesu peke yake. Tusipoteze muda kwa mambo mengine na mabishano na nini, lakini tukimpeleka Yesu ndiye atakuwa jibu La hayo. Yesu alisimama kwenye ujumbe wake, alisimama kwenye lile neno ambalo alijua ya kwamba jibu la yule mama ni maji yaliyo hai. Maji ni neno la Mungu, maji ni uzima wa milele, maji ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo Yesu alisimama akionesha kwamba anahitaji neno. Na tukiendelea kuangalia katika mistari ile inayofuata, mstari wa 10 na mstari wa 26, yule mama, tukianza 25, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Unaona mama alikuwa ni mtu wa kidini huyu, pamoja na mambo mengine, si unaelewa eh? Upo nyuma ukimwangalia anasema sisi tunaabudu huku, nyinyi mnaabudu kule. Ni mtu wa kidini, lakini ana wanaume watano na yuko na wasita, kwa sababu dini haijamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa anasema ninajua ya kwamba atakuja Masihi, naye atakapokuja atatusaidia. Mstari wa 26, Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Na hapo maneno yakaisha. Bwana Yesu asifiwe. Tukimfikisha mtu kwa Yesu, akamkutana na Yesu, maneno yanaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu tunaposhuhudia, kumbuka Yesu anataka kukutana na mtu, lakini kwa sababu yeye sasa hayuko katika mwili, atakutana na mtu kupitia mimi na wewe. Lakini tunaposema habari zake, Roho Mtakatifu atasema na yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Atamgusa katika moyo wake, kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kuthibitisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki na kwa habari ya hukumu. Kwa hiyo tunaposhuhudia maneno, kazi ya Roho Mtakatifu anamwambia ni kweli, anamwambia hili analosema ni kweli, hili analosema linakuhusu, anamwambia ukiamini utaokoka. Kwa hiyo sisi tukipeleka ujumbe, Yesu atajifunua. Roho Mtakatifu atamfunua Yesu ndani ya yule mtu, na hivyo yule mtu ataona na kuelewa hitaji la wokovu. Ndio ambacho kinatokea hapa. Yesu akajifunua kwa yule Msamaria, akamwambia mimi ninayesema nawe ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya maneno hayo, mstari wa 27 anasema wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini, mbona umesema naye? Basi mstari wa 27 ndio ninautaka huo. 28 anasema basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo niliyoyatenda. Je, inawezekana huyu ndiye Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mshirika wa dakika chache. Dakika chache amemwamini Yesu, dakika chache, sio masaa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kujifunua kwamba mimi ndiye Kristo, maana Yesu akikutana na mtu lazima abadilike. Na alipokutana naye huyu mama, dakika chache akaacha mtungi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeacha nini kwa ajili ya Injili? Wale tulioshindwa kwenda na wengine tumeenda kwa unyonge, huyu mama anatushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sekunde chache, dakika chache alizokutana na Yesu, akaondoka akaenda mjini. Kumbuka historia yake. Huyu alikuwa anajitenga kwa sababu ya tabia zake na maisha yake. Lakini baada ya kukutana na Yesu akachukua ujasiri wa kuenda mjini na kumtangaza Yesu. Tunaona kazi ya ukombozi. Dakika chache mtu akikutana na Yesu anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na mama huyu akabadilika, akaenda mjini, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Hiyo ndio ilikuwa injili yake. Hana maneno mengi, maneno machache tu. Njooni utazame mtu aliyeniambia mambo niliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema somo letu la leo ni kuambia wengine mambo ambayo Mungu amekutendea.
Na hapa nazungumza wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu anawaambia, njooni mtazame, nimekutana na mtu kisimani, ameniambia mambo yangu yote. Huyu yamkini ni Masihi, huyu ni Yesu, huyu ni yule tuliyemngoja, ameniambia mambo yangu yote. Na Biblia inasema mstari unaofuata pale, basi wakatoka mjini wakamwendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu huyu aliyemuona Yesu katika sekunde au dakika chache anakuwa mwinjilisti mkubwa. Akauchukua mji akaupeleka kwa Yesu. Wewe mwenzangu, una miaka mingapi kwa Kristo? Muulize mwenzangu na mwaka, mwambie jirani yako una miaka mingapi kwa Kristo? Unadhani hesabu yako na yule mama vipi tukisimama mbele za kiti cha hukumu? Tuna yule mama hapa na mimi hapa. Hatujui, labda yule mama alikufa siku inayofuata. Nasema hatujui, si ndio eh? Lakini kama alikuwa Mkristo aliishi siku moja akafa, lakini aliukokota mji kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si tuliyepewa miaka 30 kwa Kristo, tuliyepewa miaka 20, miaka 15, miaka 40, miezi 5, tumefanya nini? Injili rahisi kabisa, njoo mtazame mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Akauchukua mji mzima akauleta kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa Yesu Kristo, amini yule mama akiwa hana ujuzi wa mambo mengi, anajua lile ambalo Yesu amemfanyia. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unasema mimi siwezi kwenda kuhubiri. Unajua mimi sijui sana maandiko, sijui sana mambo mengi. Huhitaji mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kueleza Yesu alichokufanyia, kwamba nilikuwa mwenye dhambi, Yesu amenitoa kwenye dhambi. Hicho peke yake kinatosha. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kueleza lile jinsi gani Yesu ameonyesha upendo wake kwako. Unahitaji kueleza jinsi ambavyo Yesu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ushuhuda pekee ambao unaweza ukaokoa mji. Na hapa hatuoni yule mama akifanya miujiza. Maeneo mengine ukisoma Biblia inasema walipoona muujiza ule wakaamini. Lakini hapa hatuoni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 39 anasema, na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ule mji watu wengi walimwamini nani? Yesu. Kwa sababu gani? Ya ushuhuda wa yule mama aliyewaambia, aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Si rahisi eh? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanashindwa kushuhudia katika, kwa mfano wa huyu mama? Nakumbuka huyu kwa historia yake, maanake alikuwa maadui wa watu, alikuwa adui wa watu wengi, lakini ameingia mjini na neema ya Mungu ikawa juu yake, akaweza kupeleka wa ujumbe rahisi, maneno rahisi sana. Nasema kwamba wakati mwingine pia tunaposhuhudia tumewachanganya watu kwa kuwapelekea misamiati mikubwa mikubwa. Na mambo mengi hawahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Wanahitaji injili rahisi kwamba Yesu anakupenda. Yesu anataka kubadili maisha yako. Yesu anataka kukupumzisha. Yesu anataka kuchukua mizigo yako. Neno rahisi, injili ambayo mtu ataielewa, hiyo inaweza kuleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiseme kwamba mbona mimi sina, sijui mengi. Huhitaji mengi. Hilo ulicho nacho kinatosha kumleta mtu kwa Yesu. Unalo neno la kumwambia mtu, unao ujumbe wa kumwambia mtu, unacho kitu cha kumshuhudia mtu, kama huyu mama alivyoshuhudia, unacho kitu. Na hapa tumeona kama nilivyosema pale mwanzo ya kwamba waliamini kwa sababu ya ushuhuda wa yule mama, kwa sababu ya yale maneno yake machache.
Hawakuamini kwa sababu miujiza, kwa sababu viwete walitembea, kwa sababu vipofu waliona. Hapa sina maana ya kwamba hatuhitaji miujiza, hapana. Miujiza tunahitaji sana, lakini miujiza ikiwepo ama isipokuwepo, watu wataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu muujiza mkubwa ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza wa kwanza ni wokovu. Huo ndio muujiza unaokaa milele. Miujiza mingine inaweza ikatendeka isiyo ya kudumu, lakini wokovu ulioupokea, huo ndio muujiza wa maana. Ndio maana ukimwambia mtu ya kwamba nilikuwa mlevi lakini nimeacha ulevi kwa sababu nilikutana na Yesu, atatamani kumuona huyo Yesu. Ukimwambia mtu nilikuwa na hiki na hiki na hiki, lakini nilipokutana na Yesu akanibadilisha, na Yesu huyo atakubadilisha. Huo ndio muujiza wa maana. Sisemi kwamba hatuhitaji miujiza, nimesema inahitajika na miujiza ni sehemu ya Injili, lakini hata bisipokuwepo, neno peke yake litaokoa. Maana miujiza bila neno pia haitaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima neno la Mungu. Sasa naposema hapa ninataka kuonyesha nini? Ya kwamba kila mmoja wetu anacho kitu cha kumwambia mtu. Huhitaji maneno mengi, unahitaji tu kueleza mambo ambayo Yesu amekutendea hata ukaokoka. Hilo ni neno linalotosha na linalofaa kumletea mtu wokovu bila kujali amekuwa ni mwenye dhambi wa kiwango gani. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiendelea tunaona mstari wa 34 anasema mstari wa 33 anasema wanafunzi wake 32 no 31, huko nyuma wanafunzi wake wakamsihi wakisema, Rabi ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akamwambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaonyesha hapa ya kwamba swala la kazi ya Mungu ni kipaumbele cha kwanza. Tunashindwa kwenda kwa sababu tunayo mambo mengi tuliyoweka kama kipaumbele. Kazi zetu zimechukua nafasi kubwa. Hata mimi nafanya kazi na mimi na mambo yangu ni mengi tu yamenizidi. Mambo mbalimbali tulio nayo ni sawa, lakini Yesu anasema chakula chake ni kuyafanya mapenzi ya Bwana. Na sisi chakula chetu ni kipi? Mungu anatamani tuweke kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu kuwa ni kipaumbele, kwa sababu yeye ana haja na hawa watu, anawatamani hawa watu waweze kuwaleta. Kwa hiyo tukifuata Yesu anaposema ya kwamba chakula chake ni kuyafanya mapenzi ya Mungu, na yule mwanamke Msamaria akaacha mtungi wake akaenda kuleta watu kwa Yesu. Wapendwa, hakuna nafasi ambayo itakuja yenyewe inayosema mimi sasa nipo kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya Injili. Lazima tuamue. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuamue kuacha mitungi, kuacha chakula, kuweka muda kwa ajili ya Bwana. Hakuna saa itakayokuja itakayosema mimi sasa ni wa Injili. Atakuja usingizi atasema sasa ni wa kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuamue. Na kila aliyetoka aliamua. Bwana Yesu asifiwe. Hujatoka kwa sababu hukuamua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane basi. Hujatoka kwa sababu hukuamua kutoka. Na ukiamua kutoka leo utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Unasema lakini mchungaji, nilikuwa busy sana. Ni kweli ulikuwa busy, hata mimi nakuunga mkono. Hivi kweli hukusoma message za simu? WhatsApp hukuingia? Hukupokea simu? Sasa kwani maneno ya huyu mama ni mengi kuliko zile message tulizojibu? Bwana Yesu asifiwe. Hatujaenda kwa sababu hatujaamua kwenda.
Hakuna utetezi mwingine. Lakini tunaweza kwenda, bado tunayo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakutia moyo ya kwamba tunaweza kwenda. Na tunapoendelea kuona, kwa Yesu hapa anatuambia ya kwamba yeye chakula chake ni kuyafanya mapenzi ya Baba. Na anatamani pia kuona na sisi tunafanya mapenzi ya Mungu. Hebu twende mstari wa 35. 35 na 36. Anasema hamsemi ninyi bado miezi minne ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu mtazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mgeukie jirani yako. Ukiwa jirani yako afu mwambie maneno haya. Mwambie tazama. Anasema tazama mavuno yamekuwa tayari. Anasema inueni macho yenu mtazame mashamba. Mwambie tazama shamba. Tazama Arusha. Tazama mtaa wako. Tazama jirani yako. Tazama yule unayekutana naye njiani. Huyo yuko tayari kwa mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu analeta wito, anasema pale, hamsemi ninyi bado miezi minne ndipo mavuno yaja. Yawezekana tunasema tutashuhudia mwezi ujao, tutashuhudia kesho. Ndio hapa nawaambia mimi, mnapoona mnasema bado, wakati bado, lakini Mungu anasema wakati tayari. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ni sasa. Kwa nawaambia hapa, inueni macho, tazameni. Mimi nawaambia inueni macho mtazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Kila mwenye dhambi yuko tayari kwa mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi ya ukombozi imekwisha kufanyika. Yesu tayari amekufa msalabani, amekwisha kuachilia wokovu. Anasema neema ya uokoayo imefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mwenye dhambi yuko tayari kwa mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokosekana ni mimi na wewe wa kumpeleka Yesu. Anasema mstari wa 36, naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama bila mshahara tungehubiri Injili, lakini Mungu anasema kuna mshahara. Yeye avunaye hupokea mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Tie moyo jirani yako, mwambie kuna mshahara. Wanaovuna kuna mshahara. Mwambie twende tukavune. Hebu mshike mkono, tamani tuhamasishane leo. Shika mkono jirani yako, mwambie twende tukavune. Twende tukavune. Kuna mshahara. Kuna mshahara. Anasema yeye avunaye na yeye anayepanda wapate kufurahi pamoja. Anayepanda ni Yesu, tunaovuna ni sisi. Anatamani Yesu na sisi tupate kufurahi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna raha katika kuhubiri Injili. Kuna raha katika kumwona mtu anayacha dhambi. Kuna raha kumwona mtu anamwamini Yesu. Kuna raha kumwona mtu anageuka, anakwenda kwa mwana wa Mungu, na tutavikwa taji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka nikutie moyo, natamani Betheli tuweze kuinuka, tuweze kuileta Arusha kwa Yesu, tuweze kutazama. Nimesema hata bila mshahara tutavuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema sio dhalimu, hata sahau kazi zetu. Kwa hiyo tunapokwenda kuwaleta watu kwa Yesu, kuna mshahara, kuna ijara, kuna mavuno, kuna faida, kwa sababu tumewaleta watu kwa Yesu. Na anasema tunapokusanya yale matunda ni kwa uzima wa milele.
Unapomleta mtu kwa Yesu, unampelekea uzima wa milele. Hakuna zawadi kubwa ambayo mwanadamu anaweza akapewa zaidi ya uzima wa milele. Haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoenda kuambia watu, tunapomshuhudia mtu, kazi tunayoifanya ni kumpelekea uzima wa milele, kumuondoa na jehanamu, kumuokoa na hatari ya jehanamu ambayo inamkabili. Tukimwambia akapokea akaamini, huyu mtu anakuwa ni mtu anayeendea uzima wa milele. Unaonaje ndugu yangu, ukiwa na mtu ambaye kwa sababu yako ile uliyofanya anakwenda kuirithi mbingu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamwona Yesu alishughulika na Msamaria, si ndio eh? Lakini Msamaria akashughulika na mji, si ndio eh? Kwa hiyo hujui huyo unayemshuhudia baadaye atafanya nini. Unaweza ukamshuhudia mtu mmoja, lakini kesho akawa mtumishi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unadhani hutakuwa na sehemu ya matunda yale? Utakuwa nayo tu. Bwana asifiwe. Hata kujitambulisha tu kwamba huyu mtumishi Bwana, mimi ndiye niliyemshuhudia. Si raha eh? Huyu mimi ndiye niliyemleta kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe ukawa sio mtu maarufu, lakini ndiye uliyemleta kwa Kristo. Una sehemu katika matunda yale. Ndio maana huwa nawaambia wanafunzi wangu kule wa Kristo wapya kwamba wacheni tufike mbinguni kwanza, lakini tukifika tutashangaana. Wengine wana taji kubwa, wengine wameokoka kama kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwanza tufike mbinguni. Lakini Mungu anatamani tufike na mishahara, twende na matunda, twende na maelfu ya watu ambao tumesababisha waje kwa Yesu. Yule mtu mmoja utakayemshuhudia kaokoka, huwezi kujua huko mbele kuna nini mbele zake. Unaweza ukamleta mtu mmoja leo, lakini kesho ukashangaa kumbe nyuma yako una mamilioni ya watu, kwa sababu ya yule mtu mmoja. Yule Msamaria mmoja anauleta mji kwa Yesu. Yule mtu mmoja tutakayemwambia habari za Yesu, yule mtu mmoja akiokoka, kuna jeshi kubwa nyuma yake, na sisi tutakuwa tumekuwa sababu ya huyu mtu kumwendea Yesu. Ujumbe wangu wa leo, kumwambia mtu mambo ambayo Yesu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Na napomaliza niseme hivi, swala la kuhubiri Injili ni swala la dharura. Sijui Kiswahili sahihi, ni urgent matter. Ni kitu cha dharura. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawa watu wanaangamia. Na ukweli wa kuangamia tunauelewa vizuri sana, ya kwamba kila anayekufa pasipo Yesu anapotea milele. Sisi ndio tunaoelewa, wao hawaelewi. Kwa hiyo sisi tumewekwa kama watu ambao tunapaswa kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Waonaje ungelikuwa umepatikana na ajali, halafu unahitaji msaada, halafu unamuona mtu ambaye angekupa msaada, labda ni daktari, amekaa pembeni anakuangalia, anakucheka, lione hilo limepata ajali. Unaonaje ungelikuwa wewe ni yule mtu? Si ungejisikia vibaya? Wakati mwingine tumewacheka wenye dhambi, waone walivyo, wamenyooshwa sawa, lakini sisi ndio wenye kuleta msaada. Bwana Yesu asifiwe. Tumewaona wenye dhambi na kuwanyoshea mikono kwa ajili ya dhambi zao, vidole kwa ajili ya dhambi zao, tukawasema vibaya, tukaongea mambo mabaya. Lakini ndugu zangu, Mungu atatuuliza wale tuliokuwa tunawasema wamefanya mambo mabaya, tulichukua hatua gani kwa ajili yao? Ukweli ni kwamba kanisa au watu tuliookoka sio watu wa kushangaa mambo yanapotokea, ama watu wa kuto kuleta majibu. Wakati mwingine na sisi tumekaa tunalia kwa sababu vibaka wamezidi mtaani, si ni kweli eh?
Na vibaka wengi jamani, vibaka wengi, ongeza sungusungu. Wewe unadhani sungusungu ataondoa vibaka? Yesu ataondoa vibaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi tunayo majibu ya ukweli wa mambo. Lakini tunakaa na sisi wakati mwingine tumeingia na kukaa kana kwamba hatuna majibu. Nataka leo tujue ya kwamba kama Yesu alivyosema, mimi ninayo maji ya uzima. Huyo Yesu yuko ndani yetu, na sisi tujue ya kwamba sisi tunaye Yesu ambaye ndiye maji ya uzima. Wakimnywa Yesu wataacha hayo mambo. Mji wetu utakuwa salama, nchi yetu itakuwa salama, taifa letu litakuwa salama, na watu watakuwa salama. Na wakati mwingine huwa naamini, mimi naamini Mungu anaweza akaruhusu watuibie. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akaruhusu watuibie. Sawa eh? Na siku mabaya yakikupata, Biblia inasema ufikiri, si ndio eh? Saa nyingine ukiibiwa ufikiri tu kwamba huyu mtu angekuwa ameokoka angeniibia kweli. Si asingekuibia eh? Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine Mungu anaweza akaruhusu mabaya yatupate ili tuweze kuchangamka, tulete watu kwa Yesu. Naomba tusimame. Jambo langu lilikuwa rahisi sana kuwaambia wengine mambo ambayo Mungu amekutendea kwa habari ya jinsi alivyokuokoa, kumwambia mwenye dhambi, na kwamba tujue ya kwamba sisi tunayo maji ya uzima ndani yetu, maana Yesu yuko ndani yetu na neno la Mungu tunalo, na tujue ya kwamba mavuno yako tayari. Kila mwenye dhambi yuko tayari kwa mavuno, kwa sababu wokovu umekwisha kuachiliwa. Hayo mambo tukiyajua, lakini lingine kujua kwamba lazima twende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mwezi wa nenda, lazima twende. Na kwenda kunahitajika kuamua ili kujitoa na kuacha mambo mengine, kuacha mtungi kama yule mwanamke Msamaria alivyoacha mtungi akaenda. Kwa lazima na sisi twende, kuna mambo tutayaacha. Sasa wakati huu najua wako wanaofanya vizuri sana, wako ambao hawajafanya. Naomba twende mbele za Mungu kuomba rehema kama kanisa na kama mtu binafsi, ya kwamba Mungu turehemu, utusamehe kwa jinsi ambavyo hatujawafikia wengi. Tukimwomba hivyo Mungu aturehemu. Alafu jambo la pili, tutaenda kuomba kwa ajili ya wokovu Arusha na kuomba Mungu atutie nguvu twende, tuweze kuinuka na kwenda. Haya ni maombi ambayo natamani tuinue mikono sasa, twende kuomba. Kwanza rehema hatujafanya, maana wako wengi ambao wanaangamia na yamkini wameangamia kwa sababu hatukuambia habari za Yesu. Lakini pili, tuombee wokovu Arusha, na tatu, kuomba Mungu akutumie, anitumie mimi kwa ajili ya kazi hii. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mfalme wa amani, nawe umetupa agizo la kuhubiri Injili kwa kila kiumbe na kupeleka maneno yako, kwa sababu na haja na hao watu. Unatamani kumfikia huyu na yule. Bwana, wako wengi ambao wameangamia kwa sababu hatukusema nao, na wengine Bwana wako katika nyakati ngumu kwa sababu Bwana hatukusema nao. Ee Mungu mtakatifu, ninaomba Bwana uturehemu kama kanisa, uturehemu kama mtu binafsi, unirehemu mimi Bwana, unirehemu Bwana, unisamehe, utusamehe Bwana, utusaidie, utuondolee hatia, ili Bwana tusiwe na hatia mbele zako. Kisha e Bwana, ninaomba kwa ajili ya wokovu wa mji wa Arusha. Baba, wako watu wengi katika mji huu ambao hawajaokoka bado. Tunatamani Injili tunayehubiri wakati huu iwafikie Watu wengi wa Arusha, tupe neema ya kutoka na kuwafikia e Bwana majirani zetu, watu tunaokutana nao na wote ambao wako katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Wengine ni ndugu zetu hawajakujua bado. Ninaomba Yesu kwa ajili ya wokovu wa Arusha Baba, achilia wokovu katika mji wa Arusha. Lakini Bwana unasema tuinue macho tutazame, mavuno yako tayari, yameshakuwa meupe tayari kwa mavuno. Bwana tusaidie Yesu. Baba, lisaidie kanisa, saidia mshirika mmoja mmoja tunapoendelea Bwana na maisha yetu hapa duniani, tuweze kwenda Yesu kuwafikia wahitaji kwa injili ya Yesu Kristo, kuwafikia wahitaji kwa neno la Kristo, kuwafikia wahitaji kwa neno lako Baba. Neno lako ni maji yaliyo hai Baba, ambayo Bwana yataondoa kiu ya dhambi ndani yao na kuingiza uzima wa milele. Bwana tusaidie, tusaidie Bwana, tuwezeshe kwenda katika jina la Yesu. Baba, asante Mungu wetu mwenye utukufu na neema. Naomba Baba, kama kanisa tunapoendelea Bwana na mwezi huu wa nenda, na si tu mwezi huu, na maisha yetu yote, tuwe watu wa kwenda kuwafikia wenye dhambi. Mama Msamaria anakuwa ni changamoto kwetu kubwa, anatupa changamoto. Bwana tusaidie katika jina la Yesu. Hii tunaweza Baba. Ninaomba Baba kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen. Naweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tumeomba Mungu aturehemu na Mungu atusamehe, inabidi tuzae matunda yapatanayo na toba. Bwana Yesu asifiwe. Na matunda ya toba, kwa sababu tumeomba toba kwa kutokwenda, matokeo ya kwamba tumetubu ni kwenda. Bwana asifiwe. Twendeni katika programu zetu ambazo tunazo katika maeneo yetu. Katika wiki hii tunayoendelea nayo, kuanzia kesho tunakwenda kushuhudia kimaeneo na kiidara. We mwanamke, we mwanaume, we kijana, nenda kwenye eneo lako kesho, alafu utaenda kushuhudia. Lakini leo kuna mikutano katika maeneo yetu na program mbalimbali. Ndugu yangu, mwanamke Msamaria aliacha mtungi wake ulikuwa na thamani, ameenda kuteka maji, na yamkini nyumbani hakuwa na maji, lakini akaacha akaenda kuwaleta watu kwa Yesu. Hebu tuache ile mipango mbalimbali tulio nayo siku ya leo, kulingana na maeneo yetu, twende kwenye maeneo tukafanye kazi ya Mungu. Siku ya kesho twende kwenye maeneo yetu tukashuhudie. Siku ya Jumanne tunakwenda kwenye idara. Hebu kwenye jamii mpya, nenda kwenye jamii mpya yako, kuna kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano tunakwenda kuleta mavuno kwenye maeneo yetu. Peleka watu tuliowashuhudia kwenye eneo. Alhamisi tunaenda tena kushuhudia kwa wahitaji. Jumaa tunakutana hapa kwa maombi. Jumamosi tunafuatilia, na Jumapili tunakuja na waliookoka. Tumeona hawa waliokuja leo, najua wako wengi na wengine hawajaja kwa sababu hakuna mtu aliyemfuatilia. Tusifanye hayo makosa. Mtu akiokoka lazima tuhakikishe tunamfuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeokoka ni mtoto mchanga, anahitaji malezi, na wenye kuwalea ni mimi na wewe. Hakuna mama anayezaa mtoto akaacha kumlea. Akiacha kumlea au akamtupa, akikamatwa anapelekwa wapi? Polisi. Hapa duniani wanavyojali watoto hawa wa duniani. Yaani ukitupa mtoto ama ukitelekeza mtoto unakamatwa, unapelekwa polisi, unashtakiwa na unaweza kufungwa. Je, watoto wa Mungu je? Tunapowashuhudia tuwalete kwa Yesu, wakija kuja kwa Yesu tuwalete kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tuhakikishe wanapata malezi. Hatuwezi kuwahubiria wakaokoka tukawaacha, hawataweza kuendelea.
Na hiyo ni mbaya zaidi. Ndio maana unakutana mtu anasema mimi nilishawahi kuokoka mara 5. Niliokoka kule na kule na kule. Tunayemshuhudia. Ndio maana tumeweka utaratibu mzuri, kwa sababu tunawashuhudia katika maeneo yetu. Jumatano tuwapeleke kwanza kwenye maeneo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumapili tuhakikishe wanakuja kanisani. Kwa namna hiyo tutakuwa na matunda na matokeo mazuri ya kazi ambayo tunaifanya. Lakini wiki ile inayofuata tutakuwa na mkutano wa Injili. Sasa mkutano wa Injili unahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sina maana kwamba kazi unazofanya sasa hazihitaji maombi, zote zinahitaji maombi. Kwa hiyo tujiandae pia tunapofanya haya mengine kwa kuombea mkutano ambao tutakwenda kufanya ile wiki nyingine. Programu yake tutakuwa na maombi hizo siku za mwanzo, lakini Jumatano tutakuwa mkutano utaanza na huku tutaendelea na maombi, na siku ya Ijumaa tutaanza maombi ya tatu kavu mpaka Jumapili. Hiyo ndio program ya wiki ijayo. Ni wakati wa kazi. Itashangaza kuona mwana Betheli hafanyi chochote. Tuamke tuifanye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Sasa yamkini yuko miongoni mwetu ambaye hajaokoka. Umekuja hujapokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maneno haya niliyosema, cha muhimu ni wewe kukutana na Yesu. Ukikutana na Yesu unabadilika. Kama uko hapa mchana wa leo katikati yetu, naomba usimame. Yesu yuko tayari, wokovu umekwisha kuachiliwa. Naomba usimame mahali ulipo uweze kukutana na Yesu mchana wa leo. Kama uko ambaye hujaokoka, iko kazi ya wokovu ya Yesu Kristo. Kama upo, naomba usimame tafadhali. Okay, sioni mtu. Sante. Wenye mahitaji, una mahitaji, unahitaji maombi, Yesu aingilie kati maisha yako kwa mambo mbalimbali. Unaweza kusimama na kuja hapa mbele, maombi yakafanyika kwa ajili yako. Mahitaji mbalimbali. Mgonjwa ama una jambo lolote, Yesu huyu tuliyemhubiri, ukisimama uje tu moja kwa moja mbele. Tunayemhubiri Yesu ni mwenye uweza wa ajabu sana. Hakuna jambo zito kwake. Anasema tumtwike yeye mizigo yetu. Anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kila aina ya mateso ni mzigo ambao Yesu anatamani kuondoa kwa mtu ili mtu aweze kupumzika. Hebu njoo kwa imani ukiamini ya kwamba ninasogea kwa yeye aliye hai, yeye akujuae, yeye ambaye anatamani sana maisha yako ayabadilishe. Uje kwa Yesu na Yesu ataondoa mizigo yako. Basi nitaomba wachungaji na wazee tuweze kuja mahali hapa. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya watu na kuwawekea mikono. Mungu atakwenda kutenda. Hatuji hapa kwa kujaribisha, tunakuja kwa yeye awezaye. Hujafika kwa labda atanifanyia, labda, ondoa labda. Amini ya kwamba nimekwenda kwa yeye ambaye anafanya, nami nakwambia atafa. Huna haja ya kupiga magoti, naweza tukasimama, iwe rahisi kuwekewa mikono. Naomba tusimame, tusipige magoti, ili watumishi wa Bwana waweze kukuwekea mkono na kukuombea. Na mlioshauriwa uwe na muda wa kutosha wa kuomba na mtu, usiweke tu mkono na kuondoka. Kaa hapo muda kadhaa, umuombee, umuombee, umuombee. Naomba mchungaji Amani, naomba uje kwa huduma hapa tafadhali. Mchungaji Rebeka, naomba uje. Mchungaji mwingine ambaye yuko huko, tafadhali njoo hapa tuweke mikono na wazee tuweze kuweka mikono. Bado tuna watu hapa. Tamani mtu aombewe muda, si tu kwa haraka haraka. Uwe na muda wa kuomba na mtu. Baba, katika jina la Yesu, watu hawa Bwana wako mbele zako.
Wamekuja kwa sababu wanakuamini wewe, wanaamini katika wewe Bwana, ya kwamba yako majibu ya maisha yao, yako majibu ya mizigo yao, yako majibu ya mateso yao, yako majibu ya magumu yao katika jina la Yesu. E Bwana, e Mungu wetu, e Baba wa uzima, ninawainua mbele zako, wewe unayewajua sana, wewe unayewaelewa sana, wewe unayejua mizigo yao, mateso yao, milima yao, huzuni zao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea haja yako kwa Bwana, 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 pokea haja yako kwa Bwana katika jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Uwe mzima. Haleluya. Rikabo saka, rikerebo saka, yetekereba, rinorobo saka, yekabo sente, lintalabo, likolaba labo, yeketeke, leketelebo, yekalabo, yenteleba, rikobobobose, likababa, likalabo, katika jina la Yesu. Yesako, yeteke, yetebosaka. E Bwana, e Bwana, tembea sasa, tembea na uzima, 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 tembea na uzima katika jina la Yesu. Magonjwa yote, ewe ugonjwa ulioko mahali hapa, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Haya ugonjwa, toka, achia, toka ugonjwa, toka ugonjwa, toka ugonjwa, toka ugonjwa, toka ugonjwa, toka ugonjwa katika jina la Yesu. Toka ugonjwa, toka mateso, toka mateso, toka mateso, toka mateso, toka mateso, toka mateso katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mateso achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni wa ajabu, wewe ni mwaminifu, wewe unaponya, wewe unaponya, wewe unaondoa mateso, unachukua mizigo na kuacha huru. E Bwana, ninakuabudu kwa ajili ya kazi ya uponyaji, kwa ajili ya kazi ya wokovu, kwa ajili ya kazi ya kuuisha, kwa ajili ya kazi ya kuleta uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, unayegusa watu wako na kuabudu Bwana, na kutukuza Bwana, na kutukuza Mfalume, na kutukuza Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu. Oh Bwana, rikabobosh riko shantamakus. Haleluya. Oh, wewe ni Mungu mponyaji, wewe ni Mungu mponyaji, wewe ni Baba uponyaye, wewe ni Baba unayechukua mateso yetu katika jina la Yesu. Oh Bwana, twakuletea heshima, twakuletea heshima wewe. Ni wewe Bwana uliyeponya, uliyeinua, uliyeganga, uliyekutana na watu wako kwa utukufu wa jina lako. Heshima zote ni zako, na utukufu Baba, na uweza na mamlaka, kwa kuwa wewe ni Mungu, hapana mwingine ila wewe peke yako. Na kwa jina lako Yesu, watu hawa wamepokea msaada, majibu ya maisha yao. Jina lako litukuzwe na uheshimiwe Baba, katika jina la Yesu, amen.